Watoto wanapokuwa shuleni wanapenda sana kucheza. Watoto wanapocheza ndipo akili zao zinapokuwa safi kabisa, na wanapokuwa wanacheza basi wanaweza kuburudisha akili, na hivyo wakirudi darasani basi wanaweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu michezo inafanya akili ya mtoto iweze kuwa imara na makini zaidi anapokuwa darasani anajifunza. Mtoto anapokuwa darasani anasoma kwa bidii kwa sababu anaamini kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Hivyo inabidi aandae maisha yake ya baadaye kwa kusoma kwa bidii, na ndio maana unaona mtoto huyu anasoma kwa bidii, kwa jitihada na kuhakikisha anaweza kuelewa kile anachokisoma ili mambo yake baadaye yaweze kuwa vizuri na aweze kufanikiwa kupitia elimu hiyo anayoisoma. Mwalimu anapokuwa darasani ni msaada mkubwa sana kwa wanafunzi. Katika mazingira ya darasa, mwalimu anasaidia wanafunzi kuweza kuelewa kwa ukaribu. Kama tunavyomuona mwalimu hapa anajaribu kuangalia na kuwafuatilia wanafunzi wanavyokuwa wanasoma mambo mbalimbali ambayo wanakuwa wanafundishwa darasani. Mwalimu anamsikiliza mwanafunzi mmoja baada ya mwingine na kuangalia wapi amekosea, anamrekebisha. Na hivi ndivyo kazi ya ualimu inavyotakiwa. Hivyo tuipende kazi yetu sisi kama walimu. Kama haujasubscribe katika hii channel, hakikisha una subscribe, na kama umependa hili somo basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya subscribe kisha dole gumba, kulike na kushare. Pia usisahau kushare video hii kwa marafiki zako wengine ili waweze kupata ujumbe kutoka kwenye video hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.